لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kwani kwa hakika sote twatakiwa tupambane, nafsi zetu zisimame sawa sawa, ziwe zimenyoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ama katika juma la leo insha Allah subhanahu wa ta'ala sanatakallam anil hatif an-naqal. Tutazungumzia insha Allah subhanahu wa ta'ala kifaa ambacho hakuna yeyote katika kikao hichi isipokuwa amekimiliki, lakini huenda tumekimiliki. Je, twatumia kama sheria inavyotutaka? Twatumia katika misingi ya kisheria, ama twatumia sisi twajuavyo, wala hatuchungi misingi ya sheria ama mipaka ya sheria katika kukitumia kifaa hicho? Kifaa hicho ndugu zangu katika Uislamu ni simu. Hii simu ambayo twaibeba, ahkam zake na adabu zake za kisheria twazijua. Wallah, sote twakiri hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea hiki kifaa ambacho kina faida nyingi, lakini ukigeuza upande wa pili kina hatari kubwa mno, ndugu zangu katika imani. Ikhwata iman, hakika hii simu ikiwa na majina mengi, jawal, alhatifu naqal, mobile, zote hizi watu wamekatia majina yake kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja katika zama za hivi sasa. Ikhwata iman, huyu mgeni huyu maana hana hata miaka 30 bado katika mikono yetu, wengi wetu katika sisi miaka 2003, 4, 5 watu walikuwa wanamiliki zile Siemens, Motorola, ni watu wenye pesa. Kufika 2000 na kuanzia na 8, 9 kwenda 10, kuanzia hapo 10 kuja, ndipo hii simu imekithiri na kuwa watu wengi wamemiliki. Hasa ilivyokuja hii ya kupangusa, ya kudonoa namna hii, ilikuwa ni simu za batan. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ni neema ambayo Allah tabarak wa taala ametupa, lakini vile vile ni katika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, ndiye anayeumba kila kitu. Hivyo hii simu ambayo imekuja kwa sasa inaingia katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia, wayakhluqu ma la ta'lamun, na ataumba vitu ambavyo hamvijui. Katika vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui ni simu. Watu tulikuwa tutafutana kwa miguu, wafunga safari waenda sehemu ya mbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaumba kitu hichi ambacho tulikuwa hatujui, ikawa ni sababu ya kutufanyia wepesi katika baadhi ya mambo, mawasiliano na kufikiana kwa haraka. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, allama al-insana ma lam ya'lam, amemfunza mwanadamu kitu ambacho alikuwa hakijui. Wa mwanzo walikuwa hawakijui, lakini zama zinavyokwenda, sayansi na teknolojia inavyozidi kustawi, ndivyo watu wanavumbua mambo. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala amemuelimisha mwanadamu kitu ambacho alikuwa hakijui, hivyo akapata akili ya kutengeneza kitu hichi ambacho ni chenye manufaa katika jamii ya watu, lakini vile vile kina madhara makubwa. Ikhwata al-iman, hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutumie hii neema kama anavyotaka Allah tabaraka wa ta'ala. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman yubaddil ni'mata Allah min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Yeyote yule ambaye ataibadilisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala akaitumia katika njia ambayo haimridhishi Allah, si kwa makusudio ya neema ile, baada ya neema ile kumfikia, hii neema imetufikia, yatakiwa tuitumie uzuri. Yeyote atakayebadilisha matumizi ya neema hii asiitumie katika matumizi mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala asema fa inna Allaha shadidul iqab. Basi tambua, ukibadilisha neema hii ukaitumia isivyo, tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaadhibu vikali. Allah huadhibu vikali. Ikhwata al-iman, tukiingia moja kwa moja kuangalia taujihat ambayo ama maelekezo yanayofungamana na simu hii. Kwanza kabisa, kwa sababu ni kitu kimevumbuliwa, wanawazuoni wameizungumzia katika nyanja za aina mbalimbali. Wanawazuoni wamezungumzia katika mambo ya fiqhi. Je, inafaa kutolea ushahidi? Tumepiga picha kitu fulani anafanya kitu fulani, tukienda katika mahakama ya kadhi inakubalika? Wanazuoni wamezungumzia, je, miamala ya kileo, mtu amekupa milioni 1 kwa mikono, wewe leo unamtumia milioni 1 kwa simu, kuna vitu vinafungamana, akitoa inatoka ile milioni ama inatakiwa uzidishe? Je, ile utakayezidisha ili atoe milioni kamili ni riba? Kuna vitu vingi vimezungumziwa na wanazuoni kufungamana na hii simu ambayo twaitumia. Lakini leo mimi sitozungumzia huko. Leo nazungumzia vitu ambavyo vimefungamana na sisi katika adabu za hii simu. Jambo la kwanza, kufunga simu yako, ghalqu almahmuli fi athnai alibada, kuifunga simu yako wakati wa ibada. Ukiingia kufanya ibada, ifunga simu yako, ima utoe sauti kabisa ama uzime moja kwa moja, ili uweze kufanya ibada ukiwa na khushui. Kwa hiyo ukiingia msikitini, zima simu yako moja kwa moja, usahau mambo ya kidunia. Leo uko ndani ya sala, unasali, ukapigiwa simu, waanza kufikiria, kuna mengi uliyozungumza kabla ya sala. Huenda ni lile dili la milioni, huenda lile dili la kiasi fulani, inakutoa kwenye sala. Huenda ni fulani tulizungumza naye ishu fulani, ile simu inakuvuruga, inakutoa moja kwa moja na inakushughulisha katika ibada ya sala. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, inna fi salati la shughla, hakika katika sala kuna jambo lenye kushughulisha, na jambo hilo ni kumwelekea Mola wako kwa khushui na unyenyekevu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesema maneno haya, Abdullah bin Mas'ud anatueleza, anasema tulikuwa Tukimsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya sala na akituregeshea salamu. Lakini tulivyoregea kutoka Habasha, wanazuoni wamehtilafiana, je, ni hijra ya kwanza ile mara ya kwanza kwenda Habasha na kurudi Maka, ama ni ile hijra ya kwanza kwenda Habasha Ethiopia leo na kurudi na kunyoka moja kwa moja kwenda Madina? Je, ni kipindi hichi ndio kilitokea hali hii? Kuna khilafu baina wanazuoni katika hili, lakini almuhim sisi Abdullah ibn Mas'ud anatuambia tulikuwa tukimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye sala na alikuwa akitujibu. Lakini baada ya kurejea kutoka Habasha tukamsalimia hakutujibu akiwa ndani ya sala. Baada ya sala tukamuuliza, na ndivyo ilivyokuwa hali ya masahaba. Abdullah bin Mas'ud akasema tukamuuliza, ya Rasulullah, tulikuwa tukikusalimia ukitujibu hata ukiwa ndani ya sala, vipi mbona leo hujatujibu? Akamwambia, inna fi salati la shughla, hakika katika sala kuna jambo linashughulisha. Khushu, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi leo ambao leo simu yaita pale, simu yaita kule kule, unaondoa watu katika sala, acha wewe ya kuondoa wewe na uondoa wengine. Lakini hatari nyingine, hiyo simu yako huenda umeweka mziki, yadunda mziki ndani ya sala, umeweka milio ya ajabu, inaondoa khushu. Watu walikuwa wanashughulika na Mola wao, kuzungumza na Mola wao, kumweleza haja zao, lakini wewe umewaondoa katika hali ile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kufunga simu yako, hii ni adabu ya kwanza ya simu yako. Ifunge simu yako pale unapoingia msikitini. Lakini jambo la pili, lakini vile vile Mtume SAW sallam katika hadithi nyingine amewaeleza masahaba na akawakataza. Alikuwa amewakuta, alitoka kisha akaingia msikitini, akawakuta watu wanasoma Qur'an, wanasali sala za sunna, kile watu wanasoma kwa sauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, innal musalli yunaji rabba, hakika anayesali anamuita Mola wake, ananyenyekea kwa Mola wake. Falyanzur bima yunajihi fi, atizame kwa yale ambaye anamuita Allah, anamzungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilquran, basi mmoja wenu asitoe sauti ya juu juu ya wenzake katika sala. Pia watu wanaswali wausome Qur'ani kwa sauti, hata kama wanasali sunna tumekatazwa usisome kwa sauti ya juu ukawashawishi wengine wakatoka katika swala zao. Vipi leo sisi na mambo ya simu kawaida, au wakuta mtu apokea simu msikitini kabisa naongea, anazungumza kabisa, watu wanaswali wanafanya kadha, lakini wala hajali. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Jambo la pili kwa haraka haraka, usitoke msikitini kwenda kupokea simu. Ukishaingia msikitini, simu imepigwa, hata kama bado sala haijakimiwa, usitoke kwenda kujibu simu hiyo ila kwa dharura, lakini usitoke kwenda kujibu simu hiyo. Kwa nini? Abu Huraira radhiyallahu anhu siku moja alikuwa msikitini, mtu mmoja akatoka baada ya adhana, adhana imeshaadhiniwa, yule bwana akatoka nje ya msikiti. Akasema Abu Huraira, faqal amma hadha faqad asa Abul Qasim, ama huyu amemuasi Abul Qasim, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameasi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qal, kisha akasema Abu Huraira, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kuntum fil masjidi, pindi mtakapokuwa msikitini, fanudiya bisalah, ikanadiwa kwa ajili ya sala, pakaadhiniwa, fala yakhruju ahadukum hatta yusalli, asitoke mmoja wenu baada ya adhana, abaki msikitini mpaka aswali ndipo atoke nje. Lakini leo sisi uko msikitini, simu imepigwa, umetoka. Ndugu zangu katika imani, tunaingia katika hii misikiti kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiingia msikitini, zima simu yako, toa sauti, wala usishughulike na mtu. Bali leo hii simu baada tu ya salam, assalamu alaikum, assalamu alaikum, mtu ametoa simu yake, Ameanza kujibu meseji, ameanza kufanya kadha. Wallahi hatufanyi adhkar, adhkari ambazo tuambiwa mtu akifanya asamehewa madhambi yake. Mwenye man sabbaha Allah dubura kulli salatin 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 وقال تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Atakayesema hivi baada ya sala, ghufirat lahu khatayahu walau kanat mithlu zabad albahari, usamehewa madhambi yake hata kama madhambi yake yalikuwa ni sawa na povu la bahari. Lakini leo sisi wala hatuna habari na hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna habari na kusamehewa madhambi, bali umeshakimbilia simu, umeshajibu meseji, umeshakimbia nje na kupokea simu hili. Ikhwatal iman, wallahi tujaribu kuwa na adabu na hivi vitu, hata kama ni biashara, chukua dakika 5, fanya adhkar, fanya kadha. Kwa hiyo tusitoke nje wala tusishughulike na hii simu hata baada ya sala, fanya adhkar kisha utoke kwa shughulike na simu yako. Jambo la pili katika adabu za kisheria za simu hii, as-sidqu fil hadith, kuwa wa kweli katika maneno. Tunapozungumza tuwe wa kweli. Hii simu leo imewafanya watu wengi ni waongo. Tunapotumia simu hii tujitahidi tuwe miongoni mwa wale watu wa kweli, lakini tusiwe kama wale ambao wameifanya simu hii ni sehemu ya kusema uongo. Tukiangalia tu hatari ya uongo, ndugu zangu katika imani, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Ammar. Abdullah bin Ammar anatuambia, atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baitina wa ana sabi. Abdullah bin Ammar anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwetu hali ya kuwa mimi ni mdogo. Akasema fadhahabtu akhruju al-al'aba, nikatoka nje, nilikuwa nakusudia kwenda kucheza. Faqalat ummi, mama yangu akasema, akaita kwa kusema, ya Abdullah taal a'tika, njoo nikupe ya Abdullah. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mamake na Abdullah bin Ammar, wama aradti an tu'tihi, umetaka kumpa nini? Akasema u'tihi tamra, nimekusudia kumpa tende, aje achukue tende. Faqala Mtume sallallahu yani Abdullah ibn Ammar akasema, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma annaki, ama wewe mama, lau lam taf'ali, lau usingefanya hivyo kwa kumuita njoo nikupe, kisha hujampa chochote, kutibat alayki kadhba, ungeandikiwa uongo. Ikhwata liman, angalia mtu tu kumwambia mtoto wake njoo nikupe. Wangapi leo tunawadanganya watoto, njoo chukua pipi, alafu huna pipi. Sasa leo hii simu, wangapi sisi waongo? Ndugu yangu uko wapi? Subiri dakika mbili, dakika mbili, unakaa nusu saa, dakika mbili. Bali tukiwa kwenye haisi, wote ni mashahidi ambao tunapanda haisi. Ukiwa kwenye haisi, mtu amepigiwa, yuko Morombo, mmepanda naye Morombo, anakwambia nipo kona Mbauda, nisubiri, niko kona Mbauda. Mpaka unastaajabu, kwani mtu asiseme ukweli? Kwa sababu ukisema kona Mbauda, yule bwana atakaa dakika 15 atakupigia tena, utasema uongo mwingine. Sasa sema ukweli, nimepanda haisi, niko Morombo, haisi ndo inatoka, kama unaweza nisubiri. Yule mtu ataamua mwenyewe kwa muda wake, ataamua kusubiri ama asikusubiri. Lakini leo sisi tumekuwa waongo. Hii simu imekuwa hasa uongo wa kupitiliza. Ikhwata liman, tuwe na adabu na simu hii, tuwe wa kweli. Alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Tuwe wa kweli, tulazimiane na ukweli. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi alghurr almayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ma ba'dakum hamida Allah azza wa jalla, na kumtakia sala na salam bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwata al-iman, nikuhusieni tena pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, tujihadhari na uongo kupitia hiki kifaa ambacho leo tumekimiliki. Lakini vile vile katika sampuli za uongo, kueneza mambo ya uzushi, mambo ya umbea. Leo mtu hana uhakika, amepata kitu kwenye simu ameshare kwenye magrupu, amepata kitu ameshare kwenye message. Ndugu zangu katika imani, tuepuke mambo ambayo huna ukweli nayo. Kitu unashaka nayo kwenye dini yako usieneze, utakuwa wewe ni mwongo. Huenda ni hadithi ya uongo imetungwa, utakuwa ni katika wale ambao Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yeyote atakayenisemea mimi uongo kwa makusudi andaye makazi yake kuwa ni motoni. Leo ni hadithi ngapi tunaeneza kwa uongo? Usieneze kitu ambacho huna uhakika nacho. Kupitia hizi simu leo watu wanaeneza, unaeneza hapa, imeshafika nje ya nchi. Mtu yuko kwenye grupu la hapa, mara yuko kwenye grupu la Kenya ametupa, na yao Kenya yuko, inaenea ulimwengu mzima. Uongo kwa dakika ambao utatuma kwenye simu hizi. Kwa hiyo tujiepushe na vitu kama hivi. Jambo la pili, kuepukana na ghiba na namima, kusengenya na kufitinisha watu kupitia hizi simu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, asisengenye mmoja wenu kumsengenya mwenziwe. Lakini leo ni kawaida kwenye simu, umekaa na mtu mwamsema fulani au mwachati mwamsema fulani, huku ni kusengenya. Hakufai ndugu zangu katika imani, hakufai. Huku ni sawa na kula nyama ya mtu mfu, nyama mfu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira aliyouliza masahaba, atadruna malghiba, mnajua ni nini ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtumewe ndio wanajua. Mtume akawaambia sallallahu alaihi wasallam, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa yale anayochukia. Yani akisikia nyinyi mkizungumza wawili, mkimzungumza atachukia. Huko ndo kusengenya. Mtu mmoja akamuuliza Mtume sallam, afaraaita in kana fi akhi ma aqulu, unaonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ninamsema ndugu yangu kwa yale ambayo hanayo, namsema kweli hayo ninayosema anayo. Mtume akamwambiaje? In kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu, ikiwa anayo hayo unayoyasema utakuwa umemsengenya. Lakini akamwambia wa in lam yakun fihi, na ikiwa hana, utakuwa umefanyaje? Faqad bahattahu, itakuwa umemsingizia. Ya subhanallah, tusiseme watu. Hizi simu leo ni sababu ya kusemea watu, kusema watu na kusengenya watu. Jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, tuepuke mambo ya haramu kupitia hii simu. Tuepuke ya haramu. Hii simu leo watu wanatumia kufuatilia aibu za watu, kufuatilia aibu za watu. Ndugu zangu katika imani, haifai. Aibu za watu kufuatilia haifai, hata ikiwa nje na simu. Lakini leo hii simu imetumiwa ni sehemu kubwa, ama ni wasila mkubwa, ni kiunganishi kikubwa cha kufuatilia aibu za watu. Haifai ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hasa, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wa fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wanapenda yaenee maovu na machafu kwa wale walioamini, hakika hao wana adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Wana adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua, anajua na nyinyi hamjui. Kwa tuepuke kufuatilia aibu za watu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbar akanadi kwa sauti ya juu, fanada bisautin rafi'in, akanadi kwa sauti ya juu, faqala, akasema ya ma'shara man aslama bilisanihi, enyi wale ambao mmesalimika au mmesalimika kwa ndimi zenu, Walam yafid al-imanu ila qalbihi, na imani haijapenya katika moyo wake. Enyi wale ambao mmesilimu kwa ndimi zenu, mmetamka kwa ndimi zenu kwamba nyinyi mmesilimu. Enyi ambao mmesilimu kwa ndimi zenu, na walam yafidh al-imanu ila qalbihi, na imani haijapenya katika moyo wake. La tu'dhi almuslimina, la tu'dhu almuslimina, msiwaudhi Waislamu, wala tu'iruhum, wala msiwaibishe, wala tattabi'u auratihim, wala msifuatilie aibu zao na mambo ambayo ni aibu kwa wao, msifuatilie. Lakini leo kwenye simu ni kawaida kabisa, huenda mtu anakuamini, amekutumia jambo ambalo yeye ni aibu kwake, labda anakuombea kitu fulani, ibana nataka dawa kitu fulani, amekutumia picha sehemu ambayo labda hawezi taka mtu mwingine aone, lakini amekuamini. Lakini na wewe uenda kuombea simu yako unaitumia ile picha, unamtumia rafiki yako, bana umeona fulani anaumwa mahali fulani. Hii ni aibu pia. Wala mambo mengine ambayo hayataki kufuatilia kumfuatilia Muislamu, usimfuatilie na kumwaibisha. Ndugu zangu katika imani, usiaibishane. Lakini jambo la tatu, la nne, ijtinabu tharthara, kuepuka kuongea mno. Waweza ukapanda gari, mtu ameanza kuongea, utasema gari lote la kwake, anaongea kwa sauti, anacheka, afanya kadha. Wallahi, tujiepushe na tharthara. Mtume ametuepusha kuwa thartharin. Tharthara, Mtume wa sallam alitahadharisha katika hadithi akasema, inna min ahabbikum ilayya, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, hakika yule ambaye anapendeza zaidi kwangu mimi na atakuwa karibu nami siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao watakuwa na tabia njema. Wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawm alqiyama, na hakika anayechukiza kwangu mimi na yule ambaye atakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama katika makazi, atakuwa mbali mno na mimi, athartharun, ni wale wanaozungumza mno, walmutashaddiqun, na wale wanaobwabwaja sana. Kuna kuzungumza sana, alafu kuna kubwabwaja. Bwabwaja, anayebwabwaja hajui hata anayeongea yana faida, kubwabwaja mno. Lakini ataweza kusema walmutafaihiqun, na wale ambao wanaongea kwa kujigamba, wanajifakhiri kwa vitu vyao, huongea sana alafu wanajigamba. Hawa watakuwa mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa tharthara haitakiwi kwa Muislamu. Lakini leo mtu amekaa kwenye gari, hafanyi adhkar, asomi Qur'an, wala asomi walau kwa kitabu, bali yeye ni anaongea karibu lisaa, safari unakuta safari nzima yeye ni simu tu, amekataa huyu ya huyu. Sheikh, jishughulishe, itumie siku yako vizuri, wakati wako ni thamani, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutaulizwa kuhusiana na hivi viungo. Simu tunatumia kiungo cha masikio, tunatumia kiungo cha vidole, viungo vya vidole, tunatumia viungo vya macho. Tutaulizwa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hivyo vyote vitaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usisikie haram kupitia hii simu, usitizame haram kupitia hii simu, usiandike ya haram na mambo ambayo yanamuudhi Allah kupitia vidole vyako, kupitia hii simu ambayo tunaitumia. Ndugu zangu katika imani, wallahi mambo ni mengi. Kuna ghishi, tusitumie hii simu katika ghishi. Mtume anasema man ghasha falaysa minni, yote atakayefanya ghishi sio katika mimi. Unampigia, unamwambia mtu kachukue kitu fulani, alafu unampigia ase mpe ile ambaye sio original, au mfanyie, unafanya ghishi kupitia hii simu, ni haram. Tusitumie katika ghishi. Hii simu tutumie katika faida, kusoma. Leo ilmu imeenea, kusoma Qur'ani kwenye simu unaweza kusoma ahadith, kusoma masomo ya dini kwa ujumla, kusikiliza mawaidha, kuangalia muhadharat, tuangalie. Lakini mtu yuko radhi apoteze muda kucheza game lisa masaa mawili, ama utatumia simu hii kuangalia TikTok, Twitter, Instagram, sijui wengine Snapchat, wengine Facebook, wengine Anachati kwa WhatsApp muda mrefu. Tunatumia hivi, unakuta unakuja kuangalia umetumia masaa mawili matatu, umeyamaliza kwa simu tu, hakuna faida ulioingiza. Hujasikiliza muhadhara, hujasoma kitabu chochote kupitia simu, hujasoma Qur'an, hujasikiliza Qur'an. Wallah, ni aibu, ni hatari kwa Muislamu hichi kifaa kukitumia vibaya. Wallahi tukitumie vizuri. Lakini nimalizie, hii simu pia imefungamana na mambo ambayo tumekatazwa katika Uislamu. Tumekatazwa kuwatembelea watu katika nyakati tatu: baada ya sala ya Isha, kabla ya sala ya Fajr na baada ya sala ya dhuhuri. Pia chunga hii mida kupiga simu. Baada ya Isha, kama mtu mna miadi naye na amekuambia nipigie saa 2, saa 3, mpigie. Lakini wewe uamke tu from nowhere huko umpigie mtu saa 3, saa 4, iwe ni jambo la dharura mno. Lakini si uamke tu umpigie mtu fulani kadha wa kadha. Haya ni katika nyakati ambazo tumekatazwa kutembelea watu. Pia usisumbue watu, ni wakati wa kupunguza nguo. Leo tukisema dhuhuri, mtu anashangaa dhuhuri. Kwa sisi wengine sawa, lakini ndugu zetu wa Arabu na ndugu zetu wa Kihindi, baada ya kwenda kuswali ya dhuhuri wanafunga duka zao, wanaenda nyumbani, anakula, anapumzika kidogo. Wewe unasema mimi huyu jamaa ngoja nimpigie afanye haraka aje dukani. La, huu ni muda wa kupumzika, mtu muda wa kupunguza nguo, mwache, usimpigie mtu simu. Tumekatazwa kuwatembelea, kumtembelea mtu muda huu. Pia usimpigie simu muda huo, mwache amalize haja zake, ametulia, kama ni kulala nusu saa, kama ni kufanya kadha, akirudi endelea na harakati zingine. Kwa hiyo tufuate protocol zile ambazo tumewekewa na Uislamu. Vile vile kubisha hodi tumefundishwa, ukifika kwa mtu bisha hodi mara tatu. Ukibisha mara tatu hujajibiwa, rudi. Pia hivyo hivyo kwa simu hii, umempigia mtu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, usipige tena, subiri akurudie yeye. Hujui anafanya nini, hujui yuko sehemu gani, kwa nini ulazimishe? Kama unavyogonga nyumba mara tatu hujajibiwa, ondoka. Ukipiga mara tatu haijapokelewa, usipige tena, subiri akuregee yeye. Jamani, tuangalie adabu za Kiislamu. Pia la mwisho, hii simu tumefundishwa katika Uislamu. Mara umepigiwa nyumba, umepiga hodi, ukajibiwa, ukaambiwa regea uje muda fulani, ondoka. Allah anasema idha qila lakum irji'u farji'u, mkiambiwa rudini, rudini. Yaani ukiambiwa rudi uje muda fulani, rudi. Pia kwenye simu umenipigia, nipigie baada ya muda fulani. Asheni sasa hivi, no, nipigie baada ya muda fulani. Kubaliana na hali hiyo. Hizi ndio adabu za simu, na hizi ni chache ambazo tumezungumza kwa haraka, kwa sababu huu muda wa khutba hatuwezi kuzungumza adabu zote za simu. Adabu ni nyingi nyingi mno, ndugu zangu katika Uislamu. Kwa hiyo ukiwa unashika simu uiangalie vizuri, sio uchukulie tu kimekurahisishia ukachupa mipaka ya sheria na ukajichumia madhambi pasina ya kuhisi ama pasina ya kujua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.